Tunaheshimu mila na desturi ambazo zipo katika sehemu husika ambao mmejiwekea nyie. Hatukatazi baba kugawa shamba au kugawa mali, hatukatazi, lakini tunao utaratibu ambao ni mzuri. Msitoe mali kauli kwa mdomo, baadaye huwa inakuja kuleta shida, kwa sababu watu wanapokuja kushtaki kusema kwamba nina changamoto ya ardhi, mnagombania na ardhi. Tunaposema tunaomba nyaraka ambazo zinaonyesha wewe ni mmiliki, mtu wa kwanza hana. Tunapoomba nyaraka tunasema tunaomba umiliki wako, mtu wa pili hana. Anasema mimi babu yangu alinipa, huyu anasema mimi baba yangu aliniachia. Kwa hiyo tunaheshimu mila zenu na taratibu zenu, lakini wapeni kwa maandishi, awepo msimamizi, ikiwezekana na mwanasheria, ili baadaye mtu anapokuwa na ile nyaraka baadaye anakuja kurasimisha. Na ndio maana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ilikuja na mpango kabambe wa KKK, kupima, kupanga na kurasimisha. Kurasimisha inamaanisha unaenda kupewa hati yako, unakuwa mmiliki halali, ndipo thamani ya eneo lako litapanda. Usipokuwa na nyaraka, hata ukitaka kuuza, utaenda sehemu mtu atakwambia una shida, atakwambia nikupe 300,000, utamwachia ardhi kwa sababu haina thamani. Lakini ukiwa na nyaraka sehemu yako imepimwa, imepangwa, imerasimishwa na wewe unamiliki ile nyaraka, itakusaidia wewe kuipa thamani ile eneo vizazi na vizazi, inaonekana ile eneo limesajiliwa. Nimependa niyazungumze hayo kwa sababu ni changamoto ambazo zinapelekea nini? Masuala ya ukatili wa kijinsia. Wanafika watoto wanalaumu ofisi ya ustawi wa jamii, wanafika wanatoa malalamiko yao kwamba sisi baba amekataa kutusomesha, anasema hana fedha lakini ana mashamba, tunaomba wewe uingilie kati yale mashamba sisi tuweze kukodi ili tupate fedha twende shule. Jamani, hizo changamoto hazipo huku? Watoto wanalia kwamba bana, sisi tuna mashamba, tuna kitu ambacho tunaweza tukafanyeje, tukakodisha ili tuende shule. Mara nyingi inatupa wakati mgumu kwa sababu inakuwa haipo ndani ya uwezo wetu. Siwezi nikaingia katika nyumba yako nikakuamulia wewe kodisha haya mashamba, ila nitakupa utaratibu mzuri wa kuweza kuwasaidia hawa watoto, lakini pia kukushauri kama watoto wameona hii ni njia nzuri ya kukodisha mashamba ili upate fedha ya kuwalipia ada, ni kitu kizuri. Kwa sisi tutakupa utaratibu. Pengine watu hawajui namna bora ya kuweza kuzitunza hizo familia zao, lakini hii migogoro yote inakuja kusababishwa na umaskini wa fikra. Pengine hatufikirii umaskini wa fikra ni nini, kufikiria kwamba mimi nitaendelea kuishi hapa hapa, nitafanya kila kitu hapa hapa, kazi yangu ni kibarua kisichozidi 15,000, 10,000, sitoendelea. Kama wote tunazungumza lugha moja, mafanikio kwetu ni kitu rahisi.